Asante. Kabla sijaingiza Mheshimiwa Rais uweze kunena moromu no papa.
Pamoja mzee. Nashukuru.
Jambo la mwisho ningependa kusihi serikali ya Kenya. Hii nchi, wakati mimi nilizaliwa nilipata kuna blumas, bluma inavaliwa kwa uniform
Aliona karibu kichapo wewe.
Shibungwi.
shibungwi kwa wanafunzi wa shule, alafu unaweka suruali kama mtoto wa kike, unaweka na baika, alafu unaweka kamisi na unaweka nguo ya shule.
Weka kamisi. Na uweke.
Lakini Mheshimiwa Rais, nataka kuongea kama nimeogopa Mungu. Mnajaribu walimu wa shule, saizi wanafunzi hawavai hata suruali, wanaenda shuleni uchi. Yeye amekaa pale mbele, mwalimu ako kule mbele, anaona uchi wa mwanafunzi. Vile vile makanisani, wale watu waumini wa makanisa, Mheshimiwa Rais, hawafai chupi ama suruali. Wanawake wa saizi wanatembea uchi, uchi wa mnyama. I want to call upon yule magistrate ama judge mwenye anafanya kesi za rape, inafaa uangalie makini sana nani aliyekuwa kwa makosa. Mimi siwezi ona mwanamke amekaa pale uchi na mimi ni mwanaume nina tamaa.
Natamani liwe
Naona mchi pale uchi pale, mwanamke amekaa pale uchi, hana suruali, hana buluma, hana baika, hana kamisi, alafu nasema ati ni rape. Hapana. Hapana, we cannot tolerate that. Wanawake lazima muvae suruali, muvae kamisi na muvae puluma.
Ngoza.
Thank you.
Wanaume.
Naitwa Mheshimiwa Rata. Leo tuko hapa siku ya Jumamosi kuzungumzia masuala ya mwananchi wa kawaida, mwananchi wa Kenya ambaye hana umaarufu, hana uwezo wa kuzungumza katika mitandao ya kijamii, na tuko hapa kumwakilisha. Na leo hii kabla sijakaribisha Bwana Rais, kwa sababu hatuna spika leo, niko na jambo moja. Ningependa kuchukua fursa hii kuongelea serikali kuu ya Kenya. Mheshimiwa William Samoei Ruto, shame on you. You are the commander in chief of the armed force. Wewe ndio unatoa mamlaka, polisi wanaenda wapi? Wewe ndio kutoa mamlaka, jeshi wanaenda wapi? Wewe ndio kutoa mamlaka. Mimi nataka kusema hivi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Muoga mwenzangu huyu anaitwa Eugene Wamalwa, hiyo maandamano mmepanga kuandamana, mwanzie hapa Kakamega, na sisi tuko hapa Radhi ama Ngee, tunawaunga mkono hiyo maandamano. Kama wale mapolisi ambao walihusika katika mauaji ama mashambulizi yenye yalifanyika Othaya, sisi tunaanza maandamano bila kulipwa na kitu yoyote na mtu yoyote. Tunaanza maandamano hapa Kenya kutetea haki ya wanadamu, ya binadamu kule Othaya. Mheshimiwa Rais, huna mamlaka ya kutuma viongozi ama majangili ama hao polisi wako katika kanisa la Mwenyezi Mungu mtakatifu. Mungu ni mtakatifu, hata hujai muona, lakini mtakatifu. Unatuma askari wako wamevaa raia na bunduki AK-47 na mabomu shades, tear gas kwa kanisa la Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Ruto, shame on you. Tunaunga mkono Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Ile maandamano unaenda kutoa hapa Kakamega, tunakuunga mkono 100%. Na sisi hapa Kakamega tunaenda kubeba matawi kutoka kule Joyland mpaka hapa Central Police Station, ambapo tunaenda kukashifu polisi wanatumia mamlaka yao vibaya. Polisi wa Kakamega wako na chang'aa lita 800 Pale Central Police Station, na niko na evidence. I can go and show you. Mheshimiwa Ganja, ile pombe hawa polisi wameweka pale nini station. Ukishikwa na loitering wanakuwekea pombe 10 liters. Ukishikwa na sijui disorderly drunk wanakuwekea 5 liters pombe. Kuna pombe lita 800 ziko hapa station ya polisi hapa, na hawa polisi wanauza pombe. Kuna jamaa tumemjua anatoka pale nini pale Maram, polisi wanamuuzia pombe ambayo wameweka hapa Central Police Station kama exhibit.
Maram.
Exhibit ikitoka kotini na inaendaga wapi? Bwana jaji, mheshimiwa anaitwa nani huyo nani? Koome. Mheshimiwa Martha Koome, ile exhibit ya chang'aa ikitoka pale kotini huwa inaenda wapi? Exhibit ya bangi ikitoka kotini huwa inaenda wapi? Exhibit ya busaa ikitoka hapa kotini huwa inaenda wapi? Hizo exhibit zinatoka kotini zinarudi police station kutafuta wahalifu wengine. Mimi ninashikwa hapa na disorderly, napewa mtungi ya chang'aa ya 10 liters hapa Central Police Station. Kuna askari hapa anaitwa nani huyu? Ule ameona anaitwa nani? Okwach. Na mimi siogopi kukutaja wewe Okwach, askari hapa Central Police Station. Kuna askari hapa anaitwa Okwach. Okwach, wewe ndio unabeba pombe, unapea watu wenye hawajakosa, wanaenda kotini na pombe yenye hawajafanya makosa nayo. Okwach, mimi naomba transfer ya polisi anaitwa Okwach hapa Kakamega, aende Murang'a, aende kule nini Turkana, atesti maisha kule.
Turkana.
Shame on you. Karibu Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Kwa majina naitwa Shiracko. Mimi ndiye rais wa bunge na nitaanza kwanza kwa kuzungumza na Fardosa Barasa ambaye ni gavana wa saizi wa Kakamega County. Barasa, zile vitu ambazo unafanya hapa Kakamega County ni vitu ambazo watu hawajaiona. Hakuna vile Barasa wewe utanyanyasa kila mtu Kakamega County, unanyanyasa mpaka vilema. Fardosa Barasa, Oparanya akiwa hapa, vilema hawako wanalipa ushuru. Saizi Barasa unatoza hadi bubu mwenye anauza smoky hapa Muliro Gardens ushuru. Barasa unatoza hadi kilema mwenye anapiga rangi hapa, rangi ya viatu hapa hivi mlango ya Muliro Gardens ushuru. Barasa unatoza hadi ule kilema mwenye anashona viatu hapa Kakamega County ushuru. Mimi najua kulingana na sheria people with disabilities are exempted from taxes. Barasa wewe unanyang'anya mpaka vilema choo ya kanjo, mnapelekana kotini kwa sababu unachukua choo ambayo imesimamiwa na vilema unapatia shemeji yako. What kind of governor are you? Hii pesa yote unachukua unapeleka wapi Barasa? Mbona unyanyasa mpaka vilema? Si unyanyasa watu wenye wako, watu wako na mikono miwili kama sisi na miguu miwili. Pesa ambayo unanyang'anya vilema unapeleka wapi? Na kila mahali ni sewage inamwagika. Ukienda na Bongo ni sewage. Ukipita hapa sokoni mahali wanauza viatu hapa unafikiria ni viatu zinanuka, kumbe ni sewage. Ukienda kwa soko ya samaki kila mahali ni sewage. Town inanuka mavi. Wewe kitu ya maana unafanya hapa ni kuimbia watu venye unaenda kushinda Mama Lucy two term. Barasa, acha kunyanyasa vilema. Na sisi tunasema tutaendelea kutetea watu wa Kakamega, tutaendelea kutetea watu wa Western. Hakuna vile unaweza ukatoza ushuru watu ambao wako na ulemavu Barasa. Nimekataza hiyo. Hakuna vile utatoza ushuru watu ambao wako na ulemavu. Hakuna vile utafungia biashara watu ambao wako na ulemavu. Hakuna vile utapelekana kotini na mtu mlemavu kwa sababu unataka shemeji yako arani choo ya kanjo. Kwani pesa yote mnaiba, hii pesa umeiba Ketraco, pesa mnaiba hapa kwa nini? Kwa kaunti hapa haziwatoshi. Haziwatoshi? Na nyinyi watu wa Kakamega mbona mlichukua mwizi wa Ketraco mkaleta hapa Kakamega? Anaibia mpaka walemavu. Afadhali huyo Ketraco alikuwa anaiba waya za stima hatukuwa tunaona. Anaibia walemavu, ananyang'anya walemavu pesa. Na mimi naambia walemavu wa Kakamega, don't pay those taxes. Hao watu wa Kanjo wakikuja wakikusimamia usiwapee pesa. Tuite sisi. Tutakuja kuwafukuza kama mbwa.
Yes.
What?
Kidogo nikukaribishe, I'm the speaker. Kile kitu kimefanyika kule Eldoret.
Very true.
Makanjo amepikwa kama mburugenge kule Eldoret.
I want to call upon wanabodaboda wa Kakamega na wananchi wa Kakamega, wale kanjo ambao wamezoea kubeba bodaboda za Kakamega hapa na biashara za Kakamega hapa, tunataka kutoa siku fulani ambayo hatutawaambia kanjo wa Kakamega, tutawapiga hapa tauni, tutawatandika hapa tauni, kanjo wa Kakamega hapa. Hamna kazi ya kufanya, kazi yenu kubeba pikipiki za wafanyabiashara hapa Kakamega, mkipeleka kule mkipata 5000 every day. Sisi tunaenda kutoa siku, hakuna pikipiki yoyote mtashika hapa town. We will show you that sisi ni akina nani. Pumbavu kanjo.
Mafi.
Mimi kilio changu bado kitazunguka tu hapa hivi Kakamega County. Imekuwa hadi mwezi bado hujaisha. Mkikumbuka vizuri, tulipoteza bwana Godi pale jua kali, alipigwa risasi akakufa. Godi mimi nilikuwa namjua kama mfanyabiashara ambaye alikuwa anauza hii maneno na pombe. Ndio sisi tunaijua kama pombe haramu, lakini alikuwa anapatia hapo hivyo kipato chake cha siku. Mimi ningependa kusii uongozi wetu si wa Kenya nzima, wa Kenya nzima ndio pia tuko na zile matatizo ambayo yanatukumba, lakini hasa sana kaunti ya Kakamega County tuko na shida nyingi sana ambazo zinakumba wananchi. Nikianzia hapa maneno pa Kancho, hata kabla sijarejelea Kancho, hii maneno ya vyoo ambayo rais amekuwa akizungumzia hapa hivi, kuna vyoo vya kaunti ambavyo viko hapa hivi Muliro Gardens. Kuna ule jamaa ambaye alikuwa anasimamia hizi vyoo, alikuwa kilema, si ndio?
Ndio.
Akakuja akanyang'anywa. Mheshimiwa Gavana Barasa akasema ya kuwa kila kitu Kakamega County lazima apatie tu mtu wa familia yake. Akapatia huyu jamaa anajiita nani? Shemeji yake huyu nani?
Eric.
Eric Baraza. Mimi nataka niambie Mheshimiwa Gavana, you are a corrupt leader. Wewe ni kiongozi mtapeli sana, umenyanyasa wananchi wa Kakamega pahali pakubwa sana. Hadi vyoo unanyang'anya kilema, unapatia shemeji yako asimamie choo, akuwa anaokota hapo shilingi 10 10 kila siku. Umechukua pesa kule Ketraco, haijakutosha. Ukiangalia hii Kakamega County iko disordered kabisa. Kila saa ni kanjoto wanakimbizana na magari huku hivi, wananyang'anya wana bodaboda. Bodaboda akizubaa tu kidogo amepigwa ngeta, amechukuliwa, amechukua pikipiki, na ikifika kule station eti lazima alipe shilingi 5,000 ndio apewe pikipiki yake. Utapata kwa siku hiyo gari inapiga rounds karibu 10, na ikipita hivi ikirudi hivi imejaza pikipiki, inamwaga tena inarudi. Mimi nataka niambie Mheshimiwa Governor, hii utapeli, hizi laana utapeleka wapi Mheshimiwa Governor? Majonzi ambayo wakazi wa Kakamega wanalia ni mingi sana Mheshimiwa Governor. The police officers wanatapeli watu, utapata tu kidogo wanashika mtu kidogo, bargaining kidogo, ati bangi. Amesingiziwa bangi, na kweli ukiona afisa amebeba misokoto kwa mfuo, amebeba misokoto amejaza na kusingizia. Mimi nataka niambie Mheshimiwa Governor, hii maneno ya pombe haramu nini, ma police officers kudanganyia watu sijui nini, during the regime of Mheshimiwa Oparanya, hii maneno yote sisi hatujaisikia. Lakini kwa uongozi wa huyu kiongozi ambaye aliletwa na Mheshimiwa Oparanya, pia wewe tutakulia kwa sababu you are the one who endorsed Mheshimiwa Barasa. Kakamega County sisi tulikuwa tujui yeye. Tulikuwa tunamjua tu ile maneno ya Ketraco Citizen TV, tunaona AICC kidogo anapeleka huko hivyo. Wewe ndio ulimleta kama governor. Na sisi tukaamini kwa sababu ulikuwa kiongozi bora. Mtu ambaye unamleta atakuwa kiongozi na atatuongoza inavyofaa. Lakini saa hizi ukiangalia ile uongozi wa Mheshimiwa Governor Barasa ni uongozi mbaya sana. Ni uongozi ambao unanyanyasa wananchi wa chini. Mimi ningependa kusihi Mheshimiwa Governor, rejelea na uende utubu kanisani kwa sababu hii uongozi wako si uongozi mzuri. Enda utubu, laana hizi ni laana mingi, tubu na uongoze wananchi wa Kakamega muula ambao umebaki inavyofaa. Asante sana, nitakaribisha mwanabunge mwingine. Maspika.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Mimi ni Mheshimiwa Mungata Shikumba Shumuroso kutoka Shinyalu. Leo nataka kuanza na mambo ya street kids.
Ward.
Kule Nairobi wiki hii tumeelezwa kuwa more than 15 street children wamezikwa na the county government ya Nairobi. Ni jambo la kuhuzunisha sana kwa sababu Zile familia ambazo zinaishi kwenye miji zetu kama street families ni sawa na kama mwananchi yule yoyote ambaye anaishi hapa Kenya. Kwa hivyo ni lazima maslahi yao yazingatiwe. It is very unfortunate kuwa more than vijana 15 wamezikwa kule Nairobi kwa mass burial kule Lang'ata Cemetery. Hatujapewa statement yote kutoka kwa county government, kutoka kwa national government, na hakuna yule yoyote ambaye ameshughulika kutueleza ni kiini kipi ambacho kilipelekea more than 15 street children kukufa au kupoteza maisha na wakazikwa na kila mtu amesahau. Na mimi wacha nieleze wale ambao kila wakati ambapo mambo kama haya yanafanyika wanajaribu kutafuta PR. Mtu kama Mosiria, huyu Geoffrey Mosiria ambaye kila wakati kila kitu ndogo ndogo lazima aongee.
Katibu wa mazingira.
Huyu katibu wa mazingira fake conman ambaye wakati ambapo tulikuwa na hii kesi ya ujinga ya huyu msichana anaitwa nani? Marion. Alipiga mdomo mingi kama mwanamke. Lakini wakati ambapo kitu cha maana kimefanyika ambacho lazima kiangaliwe kiundani na tujue how shall we help support wale ambao wanaishi kwenye mitaa, kwa sababu wao ni wananchi kama yule mwingine. Amenyamaza. Sakaja mwenyewe yule bwana Madimples umenyamaza. Yet hawa ni wananchi ambao wanaishi katika Nairobi City County. Hawajakosea mtu, hawajafanya makosa, na kama wamefanya makosa lazima tuambiwe wamefanya makosa gani. Hata hivyo tumeona yule ambaye anataka kuvai ugavana 2027 Agnes Kagure, badala ya kutueleza au kujaribu kufuatilia tujue kiini cha kuwapelekea sisi wananchi kupoteza 15 lives of street children ni gani, wewe umetoa masanduku 15 ya kuwazika na ukaongeza picha zako juu na makalenda.
Kagure.
How shameful are you? Are you even a mother? Badala ya kufuatilia tujue kiini, wewe kazi yako ni kufanya nini? Kwenda kuchukua masanduku wazikwe haraka na utumia pale kutafuta PR. So it is high time wanasiasa na wale wote ambao ni viongozi, msitumie maisha ya mwananchi wa kawaida kwa PR stunts. Maisha ya mwananchi wa kawaida lazima yazingatiwe na yaheshimike. Kwa hivyo I'm appealing to the national government, the DIG, the IG and each and every independent organization kwa hii nchi, tuhakikishe kuwa tumepata kiini cha nini kilipelekea sisi kupoteza 15 innocent lives ambao ni wa Kenya hapa. Hata hivyo kuna NGOs mingi, CBOs na zile organization ambazo zimeanzishwa za kusaidia hao vijana na hata Wakenya wenyewe. What have you been doing since independence? Kila wakati tunaambiwa tunaenda kusaidia vijana fulani wanaishi kwenye vitongoji duni, tunaenda kujenga kisima kule Mathare, tunaenda kufanya nini kule Kibera. Hata hivyo, those challenges have never ended. So it is also a high call kwa wale ambao wanatumia maisha ya maskini kujiendeleza. Unapata mtu yeye ni kiongozi wa NGO, yeye mwenyewe anaishi Karen, anaishi Runda, anaishi Westlands, anaishi zile mitaa za juujuu. Hata hivyo, wale ambao wanatuambia ana represent bado wako kwenye streets. Kwa hivyo I'm also appealing and calling upon you, kama hamwezi mkasaidia watu ambao you are claiming kuwasaidia, wachaneni na hizo kazi na mnyamaze na mwende mfanye vitu zingine za maana. La mwisho, hapa Kakamega County pia sisi tuko na vijana wetu ambao wanaishi kwenye mitaa. We have to respect them, take care of them. Kila December naona kila mtu sasa anakuwa very very holy, very religious. Mara ho unapata watoto wanalishwa chakula kila siku. As much as mnaletea hawa watoto chakula, tunafaa kujiuliza tutawasaidia aje ili kama ni kuwaunganisha kwa familia zao waungane na familia zao, kama ni kuwapeleka shule wapelekwe shule, kama ni kuinua mazingira yao wao kama wanaishi kwenye hii town, tujue tutainua aje mazingira yao. It is not good kuchukua picha ya mtoto ambaye ni innocent, ambaye hakuzaliwa na akaandika na akasign popote kuwa anataka kuwa maskini na aishi kwenye mitaa. Tunazitumia for PR stunts, ndivyo tuonekane sisi ni wazuri, hata hivyo hatuwasaidii. Kwa hivyo I'm calling also upon Kenyans Ambao hawataki kusaidia hawa watoto wapate suluhisho kwa sababu wanaona watamaliza wao kuendelea kwa ile msaada ambao wamekuwa wakipata. Let us also take care of each and every person. Na la kumalizia sasa, county government ya Kakamega, ni huzuni sana kuwa gavana ambaye anafaa kuwa anatusaidia alipigiwa kura na watu wengi na hata akaungwa mkono na yule ambaye ni predecessor wake, akatueleza kuwa ataweza kuendeleza miundo msingi ya Kakamega County. It is now 3 years down the line, hakuna kitu ambacho kinaonekana kinaendelea. So we are calling upon you, badala ya kutumia huu wakati mwingi kutuambia wewe ni Italanyi, wewe ni two term, unapendwa na nani, sijui MPs wa gani wanakuchukia, sijui nani wanakuattack. Use that time to create and bring development, empowerment to the citizens of this great county. The Green Jewel hawezi kakuwa number 39. We have never been number 39 out of the 47 counties. Lazima tuhakikishe kuwa kaunti ya Kakamega restoration ya ile miundo msingi inaendelea. Let us restore dignity ya Kakamega, dignity ya Western, because this is the former provincial regional headquarters ya Kakamega ya Western region. Hatuwezi kwa kuwa number 39 and afford and keep quiet. So county government under the patronage of the current governor, mwakishe kuwa for the remaining few years before mtuambie kama ni two term au one term, you have done something. Asante.
Thank you. Kidogo. Kabla sijasahau, I want to emphasize on what my fellow member has said. Mheshimiwa Sakaja, the governor of Nairobi, I want to ask you a question. Wewe ni gay ama wewe ni mwanaume? Wewe ni woman ama man? Mwanaume mzima unakuwa na dimples. Nani Sifuna sana now Sifuna is becoming a governor of Nairobi. Sifuna is now a governor of Nairobi. Because governor wa Nairobi ako na dimples, ni mwanamke. Wewe mwanaume unakuwa na dimples wewe. Wewe ndiye ya nani? Ama wa Joho? Nani Sakaja, wewe ndiye ya Joho. Uko na dimples, ukismile dimples zinafanya hivi. Mwanaume ukismile dimples zinaingia. Wewe ni mwanamke mgani wewe? Mwanaume mgani huyu Sifuna? Sifuna, if you cannot stand Nairobi County. Nani Sakaja? Acha Sifuna. Acha Mluya wetu Sifuna huko Nairobi, anajua vile anaweza endeleza maneno ya Nairobi. Sakaja, wachana mambo ya Nairobi, acha Sifuna. Huko na dimples. Dimples za wanawake. Mwanaume bwana ukisema una nini dimples?
Wewe wachana watu wa dimple.
If you have dimples, please don't do this country. La mwisho, Mheshimiwa Fardosa Barasa. Mimi naona tu watu wanasema Fardosa. Mimi hata sijui Fardosa, mnaongelea nani? Who is Fardosa? Who is Fernandes Barasa?
Short man.
Fernandes Barasa a short man with small brain. Yeye anaongozwa na bibi yake anaitwa Janet. Yeye Janet yeye ni mwalimu hapa na yeye ni profesa hapa Masinde Muliro, lecturer hapa Masinde Muliro.
Professor. Lecturer.
Huyo Janet ndo anaongoza Kakamega County. Mheshimiwa Barasa, huna tajriba ya kuongoza Kakamega County. Huko na profesa anaitwa Janet ndo anaongoza Kakamega County. Na kwa hivyo Mheshimiwa Barasa, piga zako hii mwaka mmoja imeisha, enda nyumbani. Rudi Ketraco, tengeneza maneno na Ketraco, rudi Ketraco, utengeneze maneno kwa Ketraco, fanya kazi Ketraco. Thank you.
Asante. Bwana Spika, mimi nilikuwa naishi Nairobi kitambo. Na nikitoka Nairobi tulikuwa na watu walikuwa wanaitwa street children. Nashangaa sana saa hizi nimerudi huko juzi, Bwana Spika, napata kuna street families. Yaani kitambo ungepata watoto wa mtaani, siku hizi wamekuwa ni familia. We have those families that live in the streets. Wamezaana, wanafanya nini? Complete families in the streets. Na imeletwa na uongozi mbaya. Na mimi nataka kuuliza wa Madimples, Bwana Sakaja, unafikiria kuondoa shida ya street families Nairobi ni kuwaua?
Hauwezi toa Chokora Town kwa kuwaua, utaua mpaka umalize. Na mbona watoto wanazikwa bila mtu yoyote kuzungumzia kitu ambacho kimesababisha kifo chao? Why?
What's that?
Mzee, shida nini?
What? What are you saying? Are you drunk? Have you taken changa?
Mzee, kuja uongelee hapa. Kuja uongelee hapa mzee. Okay, go away, go away, go away.
Go and take changa.
Go away.
Go and take changa.
So, mimi nasema hivi Bwana Speaker.
Who are you?
Mimi nimeona watoto wameuliwa na hakuna any report ambayo imetengenezwa. You cannot bury 15 bodies without even telling people what really transpired. You cannot do that.
Umetumwa.
Na mimi naona
You are shouting, you are shouting.
Sakaja. Bwana Speaker, huyu mzee achana na huyu mzee aende mahali anaenda anatuharibia vikao bana.
Bwana Spika,
Kuja uzungumze.
wachana na yeye.
Kuja wewe kuja uzungumze bana, unatuharibia vikao bana. Usikate. Hapa hivi tuko live on camera, we are speaking with the whole country bana.
Kuja uongee.
We are not talking to Barasa alone.
Unataka kutupanga na uko nje ya kamera?
Hey, wazee kama nyinyi ndio mnaharibu nchi. Kuja ongea hapa bana.
Kuja uongee hapa.
Come, bring your issues here. No, you come and speak here.
Hii kizungu mingi leta hapa, wacha kuongelea nje ya kamera na kizungu mingi.
Okay, come closer, come to the camera.
Kuja uongee hapa.
Man, what is your problem?
Come.
But I see the way you are trying to address it, seems it is a youth affair.
Move. Ya, kuja, kuja, kuja. No, it's not a youth affair.
So, come and speak on behalf of your age.
You come. Kuja, kuja.
Kuja uongee on behalf of your age.
Tunajua when
Come and speak. Come and speak. This one is a public forum.
Kuja uongee on their behalf.
come, come.
What is the agenda? I cannot speak without
Ah.
Okay, then why, mbona unaingilia kama hujui agenda?
Then why are you interrupting the meeting?
Mbona?
What is your agenda also?
Mbona unaingilia?
My agenda is about civic education.
Exactly, you come bring your agenda
Come and talk.
Why are you joining the meeting and you are not invited?
here. You bring your agenda here.
You have been invited and you want.
Hey, come and talk about what you want to talk about.
If you want to speak
Hey, come.
Come and talk about civic
They want to listen to you.
on
education.
People listen to you.
the camera is here. Come and talk.
Yes, come. Come and tell the people.
Come and talk about civic
Come and
You are free to speak in
education.
tell the people what you want.
any language.
Come and educate the people. If it's civic education, kuja wafunze.
Come and talk to us.
This is what now I wanted.
Exactly, you come. You welcome.
Yeah, come.
Yeah.
Yeah, just come and talk to people.
And you're not addressing, you are addressing Kenyan.
You saw me, but you are addressing a very ambiguous
No, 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 no.
Not ambiguous.
You come.
What do you mean?
This is a national platform.
What do you mean?
This is a national platform. This is a national platform.
Elucidate your matter.
You come.
What do you mean?
We kuja.
You cannot speak about your fellow man about dimples.
We are free to speak. There is freedom of yes, freedom of
Freedom, freedom.
Come and eat here.
Come and
Now come and rebut. That's a rebuttal. That's a rebuttal. Come, come.
You are
Hey,
Those are your personal
welcome.
come and say here.
views.
Come and say it here.
That's why
Come and say it.
We are debating.
there is a this is a public forum for personal views like yours to be expressed.
We don't have to agree on everything. Yes, we are debating. If somebody says something and you can counter, come and counter people here.
You can counter.
Yes.
Come.
I can even talk when I'm here without no.
Yeah, okay, it's okay. You can, okay, go ahead. But now the microphone is here. The microphone is here.
Talk.
The microphone is here.
Let me put my things here.
No, you trust them with your belongings?
Talk. Hello.
Hello. Yes.
Majina yangu ninaitwa Mzee Musa ama Moses Muchesia. Mimi ni mkazi wa Kakamega na mzaliwa wa Kakamega. Nataka kusema hivi. Saizi tuna vizazi viwili. Kizazi cha kwanza ni cha matajiri na kizazi kingine ni cha maskini. Kakamega tunahitaji lile pengo lililopo kati ya maskini na tajiri kutoka. Sisi tunataka tuone maendeleo Kakamega. Hatutaki ubebari. Yaani ubebari maana yake ni yule mwenye anachukua nyingi, mwenye amepata nyingi apewe. Hicho kitu sisi hatutaki. Tunataka usawa Kakamega. Kitu cha kwanza ni hicho. Na kitu cha pili ni kwamba tuna mawaziri ambao wamechaguliwa na bunge la Kakamega. Tunataka mawaziri wanaohusika na uandikishaji wa watu, uchukuaji vitambulisho, watumie zile rasilimali pesa zilizo katika county, na waombe pesa pia kutoka katika central government, wakuje waandikishe watoto wetu vitambulisho. Tunataka mtu Mluya apige kura, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, tunataka Waluya wawe na chama kimoja, wachukue vyama vyote vyao wakalie, wachague chama kimoja, wawe na msemaji mmoja na wawe na sauti, kwa sababu tunapoenda katika uchaguzi unaokuja 2027 tunataka msemaji mmoja wa Waluya atakayeweka Waluya wote katika kikapu kimoja, ambapo usemaji wetu utakuwa ni kwamba Mluya atakuwa na sauti ya kubagain kuingia katika serikali mpya ijayo. Hataki kujua ni ya nani.
Lakini kitu kizuri ambacho tunataka kuona, tunataka tuone mtu kama Barasa wetu ambaye ni gavana wa hapa Kakamega, wakati alipokuwa anakuja alituahidi kwamba atatimiza kujenga ile miradi ambayo ndugu yetu Oparanya aliacha, lakini katu sijaona, mimi kama mzee sijaona. Kwa hivyo nina uchungu ninavyosema hivi, nikiona miradi yote ya Kakamega imegoma. Oparanya alianza kupanua vijia vya ndani vimewekwa lami. Leo tumebaki na huzuni, ni mabonde yamebaki. Simpingi rafiki yangu kama ana njia za kurudi pale, wanasiasa huwa wanarudi vile wanataka arudi, lakini nataka kumwambia yeyote atakaye ascend katika kiti chochote cha ugavana Kakamega ajue kwamba akae pale kwa sababu ya maendeleo, afanye maendeleo. Watoto wetu hawasomi. Tumeanza kusikia eti lazima kila mtoto mzazi wake aende na pesa shuleni. Zile hela ambazo mtoto alikuwa analipiwa shilingi 22,000 kwa sekondari zilienda wapi? Nauliza Barasa, tuache maneno ya central government, tuache maneno ya Nairobi. Mi naongea maneno ya Kakamega. Pesa zilikuwa Kakamega hapa zikiingia katika kapu letu la Kakamega la kusomesha watoto, zilienda wapi? Alafu mazingira yetu yameanza kuchafuka. Tulisema tupande miti, tunataka tuone watu wakipanda miti. Watu badala ya kupanda miti wanakata miti. Sisi tunaenda wapi? Tafadhali bunge la Kakamega, mkae chini, mboreshe sheria yetu ya Kakamega. Mluya aseme sauti moja, tuende kwa sauti moja, tuweze kubagaini katika the coming government. Jambo langu la mwisho, kwa sasa Waluya tuna nafasi nyingi sana katika serikali kuu, na tangu mimi hizi serikali ziingie, hii serikali iingie, sijawahi ona watu wakishukuru vile viti, Mluya wa Kakamega akishukuru vile viti ambavyo tulipata. Sijui ni kwa sababu ya majina ya wale ambao walichukua huo uongozi. Ndugu yetu kama Mudavadi ni kiongozi, lakini mimi si mdharau, anaye mdharau shauri yake. Ndugu yetu Wetangula ni Mluya, mimi si mdharau. Na ndugu zetu walio wengine wote ambao wako katika viti vikuu vya serikali wajue kwamba wanatakikana kuweka Mluya pamoja, regardless of our tribes. We are so many. Waluya ni kabila 18. Tuko wengi sana katika Waluya. Ndio nataka kuambia tuanze kuvunja ile mipaka ya makabila 18 hayo, tujifanye kuwa kabila moja. Mbona Mkikuyu ana makabila tunajua, lakini amekwisha ficha, anasema yeye ni kabila moja tu. Sisi tuliumbwa na nani ambalo ni mabarakala? Hatushikani, hatuelewani, hatusikilizani. Tunazaa watoto kizazi kipya sasa. Watoto wetu wa Kiluya hawana maadili kwa sababu sisi wenyewe Waluya tumekosa kuwa viongozi wazuri. Sijui tunaenda wapi. Mfano sasa hivi watoto wetu wanaenda hata makanisani, lakini wanaenda uchi uchi, wasichana hasa, wavulana wanaenda wamekaa nguo wanasag. Tunashindwa watoto wetu wanakuwa kuaje? Haya ndio maadili tuliojifunza kweli kutoka kwa wazazi wetu. Where is discipline in our Luhya society? Discipline imeenda wapi? Tafadhalini, kwa hayo machache mnitambue kama Mzee Musa. Mimi ni mkazi wa Kakamega na mkinihitaji nipo.
Asante Mzee Musa.
Asante sana mzee.
Gavana tunapea nani?
Asante sana.
Barasa rudi.
Makofi kwa mzee.
Asante sana Mzee Musa.
Aende kwa njia yake
Kumbe ulikuwa na agenda.
Asante sana Mzee Musa, ulikuwa na ajenda na unajifinya huko huko.
Nasema gavana Barasa ende nyumbani.
Jambo la mwisho kabla
kabisa. Hawa watu unajua wanajiingiza
asante. Kabla jaangiza Mheshimiwa Rais uweze kunena moromo papa.
Pamoja mzee. Nashukuru.
Jambo la mwisho ningependa kusihi serikali ya Kenya. Hii nchi wakati mimi nilizaliwa nilipata kuna blumas, bluma inavaliwa kwa uniform
Aliona karibu kichapo wewe.
Shibungwi.
shibungui kwa wanafunzi wa shule, alafu unaweka suruari kama mtoto wa kike, unaweka na baika, alafu unaweka kamisi na unaweka nguo ya shule.
Weka kamisi. Niweke
Lakini Mheshimiwa Rais, nataka kuongea kama nimeogopa Mungu. Mnajaribu walimu wa shule Saizi wanafunzi hawavai hata suruali, wanaenda shuleni uchi. Yeye amekaa pale mbele, mwalimu ako kule mbele, anaona uchi wa mwanafunzi. Vile vile makanisani, wale watu waumini wa makanisa, Mheshimiwa Rais, hawafai chupi ama suruali. Wanawake wa saizi wanatembea uchi, uchi wa mnyama. I want to call upon yule magistrate ama judge mwenye anafanya kesi za rape, inafaa uangalie makini sana nani aliyekuwa kwa makosa. Mimi siwezi ona mwanamke amekaa pale uchi na mimi ni mwanaume nina tamaa.
Natamani
Naona mchi pale uchi pale, mwanamke amekaa pale uchi, hana suruali, hana buluma, hana baika, hana kamisi, alafu nasema ati ni rape. Hapana. Hapana, we cannot tolerate that. Wanawake lazima muvae suruali, muvae kamisi na muvae puluma.
Ngodha.
Thank you.
Wanaume pia vae ngodha. Ama wanaume
Asante. Wanaume pia nyinyi mvae bluma.
Puluma ni nini?
Nataka nizungumzie sub county yangu Mumias West ambako mimi natoka. Nimeona saizi viongozi wamejitosa ulingoni. Kuna wale wanajaribu wanajengea wamama wajane manyumba. Kuna viongozi wengine wanalipa school fees, wengine wanafanya empowerment, wanatafuta kuku wanapatia watu. Na kuna huyu mmoja, huyu gun mwenye atajuangi, ukimtaja unakujua usiku. Lakini mimi siogopi sababu mimi ndio gun number 1. Huyu jamaa kutoka huko karibu na Matungu, kutoka huko karibu na Mumias Sugar, anaitwa Rashid. Rashid Echesa, the chief gun, mwenye akitajwa mtu anapotea. Wenzako wana campaign, wanaonyesha watu wa Mumias West kile kitu ambacho wanaweza wakiwafanyia iwapo wapewe nafasi. Lakini kitu tunaona Rashid akifanya ni kutembea na huyu kijana ya Franco, huyu MC wa Mumias wa East Wanga Ward, huyu kijana mfupi anasema anataka kuwa senator.
Sema huyo mwanamke.
Ndio tunaona unazunguka naye kila mahali kwa gari, mkifanya TikTok, mkifanya video.
Kusema mwanamke. Hawatatombana.
Na mimi nauliza Rashid, unafanya nini na huyu kijana? Kwa sababu huyu kijana mimi namjua vizuri.
Umenipea
Na isikuwa ni kitu ambayo mimi nilikuwa nafikiria. Kwa sababu huyu kijana mfupi huyu mwenye anataka senator, mwenye Rashid unashinda ukizunguka naye wakati watu wakikampaign, huyu kijana alifukuzwa hapa Mukumu kwa shule form
niko na neno.
baba wao ndo amemjua.
1. Yeye pamoja na wenzake. Na kitu ilifanya akafukuzwa, alipatikana nyuma ya choo. Chenye alikuwa anafanya nyuma ya choo na wanaume wenzake mimi siwezi sema. Lakini kama kitu alikuwa anafanya nyuma ya choo pale Mukumu akafukuzwa, ndio kitu mnafanyanga na huyu kijana Rashid. Alafu 2027 unakuja unataka upewe kura.
Na za ulamba.
Rashid Echesa, acha kuharibu huyu kijana. Ama huyu kijana aache kukuharibu. Kwa sababu huyu kijana alianza hivi vitu kitambo. Na ile kitu ilimtoa shuleni ndio nasikia ndio anafanya saa hii. Kama kitu ambacho Ian Washika alifukuzwa nacho shuleni akifanya nyuma ya choo akaexpeliwa kutoka Mukumu, ndio kitu mnafanya na Rashid Echesa. Tunaambia Rashid Echesa, enda tafuta kura, enda fanyia watu wa Mumias East, Mumias West kazi, uonyeshe uwezo wako. Rashid Echesa, wewe ni mtu ambaye unapigia Ruto simu na anashika. Wewe ni mtu ambaye unakaa na Ruto kwa meza moja mnaongea. Wewe ni mtu ambaye unapigia Farouk Kibet simu na anashika. Mbona usitumie influence kusaidia watu wa Mumias West waone yenyewe ukikuwa MP utakuja kuwasaidia? Mtu mkubwa mzima Rashid, wewe ni mtu mkubwa, kuzunguka na mtoto wa miaka 21 kwa gari ya ati sijui ati being driven, I'm being driven by Rashid Echesa. Una drive mtoto unajua vitu anafanyanga. Unajua vitu mtoto anafanya ama mnafanyana na yeye Rashid? Acha hizo bwana. Watu wa Mumias West tunataka watu wenye wako upright. Na sisi tunaona wale watu ambao wanatembea na watu kwa ground, watu ambao wanasaidia kujengea mama manyumba, wale watu ambao wanapromote makanisa. Rashid, wewe ngoja matanga na ungoje kuita watu kwako wapige na mipini za jembe baada ya kuanguka kura. Lakini mambo yako na Ian Washika tunachunguza.
Romno.
Nikakaa kama mjinga hapo kwa club.
Kabla sijakaribisha mwanabunge, ningependa kuchukua fursa hii kuongea kwa huyu mheshimiwa anaitwa Rashid Echesa, ule Mumias West. Wewe Rashid, wewe ni gay. Rashid, wewe ni gay. Siwezi kuogopa kukuambia. You are a gay. Unatembea na vijana wadogo kwa magari, unafanya nao nini? Vijana wadogo wavulana kwa magari nini, wapi wapi? Wewe Rashid Echesa, mimi sijawahi kuona na mwanamke kwa gari na kuonanga na wanaume kwa gari, vijana wadogo wa Mumias East. Umechukua wale vijana vidogo Mumias East umeweka kwa gari, Rashid Echesa, wewe ni gay. And in Mumias West, we don't want a gay MP. And in Kakamega County, we don't want a gay senator. Rashid Echesa, wewe ni gay. Huwezi kuwa unatembea na vijana wadogo kwa magari huku wa Mumias East, vijana vijana. Unafanya nao nini? Hawana kazi. Mimi hata niko na kazi bwana. Mimi nakula kwa jasho langu. Niko na kazi. Rashid Echesa, umechukua vijana hawana kazi yoyote, umeweka kwa magari zako, unatembea nao. Rashid Echesa, wewe ni gay. Mpavu.
Aya, mambo imechemka.
Ndalakhupa lisasi. Shalufuata.
Wacha niseme hivi. Sahi ground imefunguka. All contestants wamefika ground sasa. Wanataka kuanza kutafuta kura. From MCAs, MPs, women rep, governors, senators na hata president. So I'm telling Kenyans, wakati wa nyinyi kuvuna. Kwa sababu hawa watu kwa sasa nimeona hata leo au jana Sudi kule anajaribu kula githeri na wanafunzi wa Kapseret kule. Kwa hivyo saa hii hata kama unafua nguo mingi, ziweke tu hapo nje na ungoje yule ambaye anataka kuvaa kitu chochote atakufulia nguo.
Mutende.
Hata ukiamka asubuhi sasa usitandike kitanda, watakutandikia kitanda, hata chai watakupikia. Niliona kule Didmus Barasa akipikia mtu chai.
Omutende kata.
Tuliona kule Kisumu walikuwa wanasaidia kuboma nyumba. Kwa hivyo saa hii kama wewe ni mwananchi ambaye unataka kupiga kura kama 2027, don't waste your time. Wacha hao watu wakuje kukufanyia kazi na uchukua pesa yao, kwa sababu hiyo pesa usipoichukua, watakapochukua uongozi hautaona yeyote akirudi kukusaidia hata kidogo. Jambo la kwanza. Jambo la pili, it is high time wale ambao walijiita the youth wakuwe serious na we demand for voter registration, because it is not in the best interest of the government kuhakikisha kuwa more voters wako registered. Kwa hivyo naambia hivi vijana wale ambao walikuwa kwa streets come 2020, come 2024 June, muhakikishe kuwa let us push for voter registration so that after 2027 election tusione mtu mwingine anarudi kwa streets kwa sababu ya finance bill.
Name khulaiya
Ikiwa tutaendelea kuchagua viongozi ambao tunawapenda, tunapenda kuchagua viongozi ambao ni bure, hawatatusaidia kitu chochote, then when wolves, when hyenas start behaving like hyenas, we blame them. Kama kiongozi ni mwizi saa hii, hata akichaguliwa ataendelea kuwa mwizi. Kama kiongozi ni muuaji saa hii, hata akichaguliwa ataendelea kuwa muuaji. So it is upon Kenyans. Kama mnataka viongozi ambao wataleta progress, wataleta maendeleo, watahakikisha kuwa tunasonga mbele, ni lazima tuhakikishe kuwa mnachagua wale viongozi ambao wako na maono, wanajua wanataka kusonga mbele kivipi. If we continue voting in, hapa mmesikia kuna mtu ambaye hajulikani kama anasimama mrengo upi, mtamchagua na akianza kulala na akianza kulalia juu wanaume wenu, mtaanza kulalamika.
Ewe mbere muri.
So I'm telling all Kenyans, especially the youth ambao wanapenda kwenda kwa streets maandamano, so that tusipoteze kina Rex Masai wengine. Come 2027, ensure that you take your vote registration as serious as possible, na wakati wa kura utakapofika uhakikishe kuwa mnapiga kura. Alafu sasa nirudi nyumbani Shinyalu. Mmeambiwa kuwa ile barabara ya Chepsonoi kutoka kiwanja ndege Chepsonoi inajengwa. Hata hivyo, we have to be very sincere. Tuliambiwa barabara wana upgrade kuwe bitumen standards, lakini sioni lori ya kumwaga bitumen kule. Ni zile lori za kuexpand barabara zimeletwa kule. So I'm telling the current MP, Bwana Ikana, wewe ulituambia wewe ulikuwa ANC ukasonga sasa uko UDA. Unatuambia two term. Kwa hivyo nilikuambia hapa kwa kama unataka two term hata wewe uhakikishe kuwa vile vitu ambavyo ulituambia kuwa utafanyia watu wa Shinyalu zitafanyika au zimefanyika na zimekamilika. Unless you do that, forget about it. Na sasa kwa tumeanza kusikia umeanza kutumia goons. Wewe ni kijana mdogo, nilikuona hata nikasema huyu ni kijana ambaye atatusaidia. Kama umeanza goons saa hii, maendeleo ya Shinyalu Haujakamilisha yale ambayo ulituambia utakamilisha. Where do you see yourself come 2027? Kwa hivyo hakikisha kuwa ile barabara ambayo mlituambia itawekwa lami, iwekwe lami. Watu wa Shinyalu sio wajinga. Tunajua tofauti ya rough road na njia ambayo imewekwa lami. Kwa hivyo msituchezee akili ndivyo mpigiwe kura tena, alafu you end up muendelee kutupa zile barabara za murram ambazo tumeendelea kuzoea kule. Hakikisha kuwa ile barabara ya lami imewekwa na imemalizwa before the 2027 election ambayo sasa tuna account less than 2 years up to this moment. Thank you.
Asante. Hata nisome hii kabla nisahau, Bwana Spika. Mimi nimeona kuna mama anazunguka hapa Kakamega County ati anataka kukua governor. Tunakubali kuwa hatuna governor Kakamega County kwa sababu Barasa ametufail. Lakini mimi nataka kuambia Mama Elsie, wewe umekuwa women rep term tatu Kakamega County. Na unajua Kakamega County iko na sub counties 12. Nataka unihesabie Mama Elsie. Ukitoka Lugari, upite Likuyani, uende Malava, upitie Navakholo, uende Butere, uende Matungu, Mumias East, Mumias West, Kholera. Kholera iko Matungu, si ndio?
Kwa Matungu.
Kholera ward. Uende huko kwa nani, kwa huyu jamaa Miradi anaitwa Jaseka Miradi.
Shinyalu.
Huko kwa Seka Miradi balanga habari.
Shinyalu Lumbani.
Huku nini?
Khwisero.
Khwisero. Uende Shinyalu kuje hapa Lurambi, ukimaliza Ikolomani. Elsie, uliaiona kuna mwanamke amechaguliwa hapo kuwa MP? Hamu nafikiria wanawake hawakusimama MP? Ukienda huko Ikolomani kuna mama alikuwa anaitwa Ambassador Yvonne Khamati. Alikuwa anajikojolea akienda kwa rally, hata kabla rally ianze ashajikojolea amelewa. Na alikuwa anakunywa pombe kama wewe. Ukienda kwa Butere kuna msichana ya Martin Shikuku, alikuwa anaitwa Martha Shikuku, alisimama kule. Na mwingine anaitwa Upembe, alisimama kule. Unafikiria alipata kura akakuwa MP? Kuja Mumias West, kuna huyu mwanamke ambaye alitoroka bwanake huko Makunga akaenda kuolekea babake Leo, anaitwa Jack Okany. Sasa yeye anasimama women rep. Alijaribu kusimama MP huko Mumias West. Unafikiria alipata kura? Sisi watu wa Kakamega hatuko tayari kuongozwa na wanawake kwa sababu tunajua kitu ambacho wanawake wanaweza wakatufanyia. Tunajua vitu ambazo wanawake wanatufanyia. Tumeona kitu ambacho wanawake wamefanya Tanzania. Usidhani ati sisi ni watu wajinga. Kama unatafuta kura, tafuta kura kwa kitengo kingine, lakini usidhani watu wa Kakamega watakuchagua. Na wewe pia wewe ni mlevi kama Yvonne Khamati, wewe ni malaya kama huyu mama wa kutoka Mumias West. Hatuwezi tukachagua watu kama hao. Na mimi nataka niongee na huyu Ida Odinga. Huyu mama ya sijui hawa Wajaluo. Umesema hata hukuwahi ona will ati baba alisema azikwe after 72 hours. Hakuna vile angekuambia, na walikuwa wanasema vizuri ulikuwa unanyanyasa huyu mzee. Kumbe ni ukweli. Mimi nilikuwa nasikia huyu mzee ulikuwa unampiga kichwa na pani ya nini? Ya chapati. Sasa kumbe imeanza kuonekana ni ukweli. Kwa sababu mzee ambaye anaishi vizuri na bibi yake hawezi akaandika will na bibi yake akose kujua. Kuna mambo mengi sana ambayo baba angekuwa ni afadhali angeshare na watu wa nje kama wewe Oketch Salah mwenye mnatukana bila kukuongelesha wewe. Nataka Winnie Odinga aende atafute Oketch Salah, kaa naye polepole. Kuna mambo mingi sana ambayo Raila alisema ambayo hakuambia wewe, lakini kwa sure aliambia huyu mtu ambaye mnatukana huyu. Hauwezi kuwa unapiga mwanaume unamnyanyasa, unamnyima vitu vyenye anafaa kupewa, alafu akikufa unafikiri atakuambia mahali aliweka pesa. Hata maybe mahali aliweka certificate ya ODM, mtu mwenye anajua ni Babu Owino ama Sifuna. So wakati unachukua hii kazi yako ya UNEP yenye umepewa na Ruto hii, enda kaa chini uanze kuulizia marafiki wa baba wa kuambia ni vitu gani zenye alikuwa anasema. Alafu na wewe Ruto, kama ukweli ulitaka kusaidia familia ya Odinga, mzee akikufa si ungepea watoto wake kazi? Kwani unaona Raila Odinga Junior hawezi kazi ya kuwa ambassador? Mbona upatie mama yake kazi na unaacha watoto? Hao watoto mama akishazeeka ama baba, watoto ndio hao wanalisha mzazi. Sasa wewe ukichukua mama mshosho wa 75 years anafaa kuwa anakaa na wajukuu, unataka kupeleka yeye UNEP, oh mara anaenda huko kwa wazungu, oh mara anaenda wapi, na anafaa kae Opoda Farm akilisha ng'ombe. Hizi ng'ombe watu tumedonate huko Opoda Farm ng'ombe 1000 unataka zikufe, nani atachunga hizo ng'ombe? Acha huyu mshera aenda akae ukachunge ng'ombe. Hiyo kazi ya UNEP patia Winnie Odinga. Hiyo kazi patia Raila Junior. Hiyo kazi tafuta Bibi Fidel. Bibi Fidel alizaa kwa hiyo boma. Huyu mama anateseka. Sijui alikuwa anatoka Ethiopia ama wapi. Patieni hiyo kazi.
Asante sana Bwana Rais. Ningependa kuzungumza jambo, na hili jambo ambalo nazungumza linamwendea mheshimiwa anajitanga His Excellency Fernandes Barasa, gavana wa kaunti ya Kakamega. Mheshimiwa Gavana Barasa, sisi hatutachoka kukuambia, acha kuuzia uoga wa bunge. Stop threatening member of parliament of Kakamega County in different constituencies. Wewe unatishia wabunge, unalazimisha wabunge ati wakuja kuunge mkono. Nimeona juzi ukitaja wabunge wachache hapo hivyo kama wakina Tindi Mwale, wabunge ambao hawajielewi. Stop threatening MPs. Hakuna vile wabunge watakuunga mkono and they are seeing hakuna kitu ambacho unafanya. You're delivering nothing na unataka wakuunge mkono. Mambo na miradi, kuna barabara fulani ya constituency fulani nafaa ijengwe, wewe ndio yule wa kwanza kwenda kusimamisha na kugeuza pesa ingie kwa mfuko wako. Na unataka mbunge akuja aimbe ati Barasa ni Italangi. Mheshimiwa Governor, hii haiwezekani. Acha kutishia wabunge. Wale wabunge ambao umezoea kula nao, acha wakuunge mkono. Lakini kuuzia uoga na kutisha wabunge, unatisha mbunge Nabii na Bwera nini, na ukiangalia kwa mbunge wa Kakamega, mbunge Nabii juzi amepeana bursaries 8 million zikakuwa delivered zikakuwa disbursed kwa wanafunzi the needy ones from different schools. Acha kuuzia wabunge uoga, Mheshimiwa Governor Barasa. With that one I'm telling you for free. Sisi tunataka viongozi ambao wako tayari kuhudumia wananchi na wakazi wa Kakamega na nchi yetu yote ya Kenya kwa ujumla. Mimi ningependa kusina kupongeza wale viongozi ambao tunaona truly they deserve to be leaders. Nikirejelea huyu kijana Gen Z ambaye anakuja kiti cha useneta, Mheshimiwa Ian Washika, si kila mtu atakupigia makofi, na mimi si tunakusifia kwa sababu wewe ni ndugu yangu ama nani, lakini kwa zile vitendo ambazo umejaribu kufanya, kwa muonekano wangu naona kweli wewe you deserve to be the senator of Kakamega County ifikapo pale mwaka 2027. Nimejua hapa hivi hata wabunge,
Mwanza kubebwa kwa gari,
Nani?
yes.
Unaongea nani?
mwanza kubebwa kwa gari.
Nani huyo?
Mnipatie nafasi niongee
Ah, unazungumzia nani?
Mwanza kubebwa kwa gari.
bwana
Si utaje tu nani? Wewe unajua Washika wewe? Au umemsikia tu juzi?
Mheshimiwa Ian Washika, Bwana Rais.
Mheshimiwa wapi? Wamepigiwa kura.
Ni mheshimiwa?
When we come back,
Ah, mimi nimedanganya watu. Mimi ukikuja hapa usidanganye watu. Washika ni mheshimiwa.
Wewe maliza utoke.
Mheshimiwa wapi?
Wewe maliza uende bwana.
tukiongelea facts, Ian Washika
Ita Ian Washika. Eh.
Mheshimiwa ni mheshimiwa wa
honorable,
Eh. Hata msema hata Mrs.
honorable wa
Ian Washika. Hey, endelea.
nimeona pale Kakamega School Primary umepeana vitabu kwa wanafunzi. I'd like to urge
Vitabu ngapi?
you, mnipe time niongee KDS.
Hai. Vitabu ngapi bwana?
vitabu ngapi kwa wanafunzi wangapi?
Tuongee, tuongee. Tuongee.
Leta vitabu 10 hapa.
Nimeona
Kwa wanafunzi 400,000.
Nasema vitabu.
na wapinzani lazima wakue, lazima ukuwe na wale ambao wanakupinga.
Hai.
Kama kuna wanafunzi wengi.
Umepeana vitabu kwa wanafunzi and I'd like to urge you that please continue with the same spirit. Ifikapo pale 2027, wenye watakupigia kura si hao wenye wamesimama hapa hivi.
Kwanza mwenye nende hii yani
Wale
Yana
Munyanyananga.
khurumira munyanyana ita.
wakhanza khwenya nende yani wachoka hapa.
Wakhanza khunyanyana mwesi. Eh?
Bwana una likhuwa nomba nyakhumala khubera makhuwa kakhanza khwikholekha hano it's not good.
Ese nerikhuwa. Wene wenye khulomaloma lomaloma nerikhuwa. Ule.
Itsa itsa bwana.
Mbona bila point yako ndio.
Niko na point.
Alikuja vindu vya Boyd Were.
Bolakho.
Ni Boyd Were. Bunge power.
Makhuwa kakhanza khwikholekha
Power.
Power.
na mabi.
Yeah. Kwa majina ni Boyd Were.
Na malayi ta.
Kijana wa Kasipul. Niko na mambo machache.
Umesema kwa majina unaitwa Boyd Were.
Mboga kasapul.
Kasipul.
Kijana Boyd Were.
Kijana Boyd Were.
Oh.
Nataka nitoe mashukuru zangu kwa kijana Boyd Were. Boyd Were amefanya kazi mzuri Kasipul.
Mzuri gani? Mzuri gani?
Kasipul saa hii bana, school fees tunalipa 500.
Ndio ameingia mzuri gani? Ah.
Huko nini?
Wewe unajua Ndindi Nyoro na Boyd Were?
500.
Stop confusing yourself.
Hatunanyanyana na nani Boyd Were pia.
Kasipul tunalipa school fees 500.
Kama mara miaka
Acha amalize tamu za baba yake aende nyumbani bana.
Na niko na evidence.
Boyd Were anarudi.
Na Kasipul hakuna mwenye anaweza toa Boyd Were. Ule ni milele na milele.
Unaona Wamuthende na Boyd Were. Wale by election hao ndio.
Boyd Were na Gladys Wanga huko ni milele.
Lakini huyu ndio afaulu hapa.
Nataka kushukuru huyu mama anaitwa Gladys Wanga. Huyu mama alikuwa wise kuleta huyu kijana.
Boyd Wamuthende
Ni bibi ya Boyd Were.
Huyu kijana ako na akili. Mimi Kenya najua tu wabunge watatu wanafanya kazi. Boyd Were, Ndindi Nyoro, Babu. Hao wengine wanafanya tu kazi zingine za ujinga tu.
na Munyoro.
Haya, hiyo nimeachia hapo. Ingine nimegundua kuna pesa zetu zinapotea hii Kenya sana, lakini juzi nimekuja kugundua zinaenda wapi. Hakuna vile kijana wa Ruto, George Ruto, anatuambia matatu zake zenye zimefanya kazi sijui 10 months amepata profit ya 100 million. Anatoa wapi bana? Hiyo ni ujinga, hiyo ni pesa yetu.
Navere mwenye nende washikewe.
Kijana amenunua Lexus bana, 100 million at profit ya matatu.
Sasa prime minister
Matatu inakimbia tu town service. Kwani town service ya Nairobi siku hizi watu wanapanda na 10,000 10,000?
kiongozana
Hii ni uongo.
no demu ashikaro.
Na hii kumbe sisi tunateseka hiki shule tukiongoja pesa ya HELB ikuje na pesa inaingia huko kwa George Ruto.
Atsa kumusoda butinyu bwa yasoda
Hiyo mambo ya kutudanganya sijui hiyo matatu imeleta profit.
nyanya
Ah, hiyo ni uongo.
wanyanya.
Hiyo tumekataa. Jambo ya mwisho, nikirudi hapa Kakamega. Hii mambo ya uchafu ya Kakamega imezidi. Na mimi sasa naanza kusikia tumbo ikinisumbua. Sasa nakula vitu chafu lakini mazingira si safi. Hii njia ya scheme hapa inanuka mafi. Inanuka mafi. Hata ukitembea tu hivi inanuka mafi. Sasa Mr. Governor,
Oh.
nimeona wewe ni governor mzuri. Wanasemaga sijui big head, small brain ama big head, big brain. I don't know. Unafaa ukae chini na bibi yako ni lecturer, at least anaweza kukuguide.
Ndiye anaongoza
Yo nini ya usafi, jaribu kuangalia. Kakamega inakaa mbaya, inanuka. Kwanza hizo mageto geto hapa chini, jua kali hivi scheme. Sijui shida ni nini. Wewe jaribu kuangalia ndio tuambie wewe ni two term au wewe ni one term au wewe ni half term. Tujue. Alafu nikimalizia kwa Ruto hapo. Juzi tumeona umeenda hapo Kisumu, ulikuwa na watu lakini Kisumu ilikukaribisha. But ni sawa tu. Nadhani wewe ni two term. Nadhani tu. Lakini ni sawa.
Haya.
Wera boro Mbona mnalaka sabuli?
Umesema jamaa kutoka Kasipul amesema George Ruto anatengeneza 100 million. Na watu wa Mumias East nyinyi ndio mnakula pesa ya George Ruto. Mimi nitasema tu. Pesa ya George Ruto inajenga nyumba huko karibu kumaliza.
Iliisha we.
Hata ishaisha. Ah, sasa wanafanya finishing, wameshaweka gypsum.
Bwana walisiisha hiyo nyumba iliisha kila kitu.
George Ruto, nimekuona December umekuja, unatuletea mahari lini George Ruto? Wewe George Ruto analeta mahari lini? Huko kwa Franco.
Mwezi wa 4.
Mwezi wa 4. So George Ruto, you are welcome. Leta hizo mali za babako, watu wa Mumias East wanakupenda. Wakina
Hata mimi nakupenda George Ruto, leta mahari tukule huko kwetu.
leta mahari. Kijana yetu, leta mahari kwa kijana yetu, kijana yetu amengoja.
Unaoa huko kwetu.
Nyumba iko karibu kuisha.
Jameni. Mheshimiwa Ruto.
Mheshimiwa Ruto, wewe ni mzuri, you are giving back to the society through the wrong means. Nataka niongee maneno ya umoja, halmashauri ya Umoja wa Afrika. African Union. Ni nini exactly African Union inatusaidia na? Mlikuwa mnatusumbua kusoma social studies vitu mingi, sijui AU, sijui Addis Ababa.
Komesha.
Right now, the son of the soil, Julius Malema, leader of EFF party in South Africa, is being prosecuted. Anaenda kufungwa miaka 15 kwa kutetea Mwafrika. The African Union is just quiet. They're not saying nothing about it. All the African leaders, presidents, 50, I don't know, that 55 or 56 states, sovereign states. Nobody is standing up for your own. Nyinyi mnafikiria vitu ambazo Malema anafanyiwa saizi, kesho si atakuwa ni wewe. I want to talk about this guy from Madagascar. Huyu jamaa mwenye alinyang'anya baba kura huyu. Why don't you talk about what is happening in Africa? Tumeona African presidents wakiua watu, wakiiba kura, and the African Union is doing nothing. Right now, mtu ambaye alikuwa anatetea wa Afrika, Julius Malema, anaenda kuhukumiwa, anaenda kufungwa 15 years mwezi wa 4. You guys are doing nothing. Alafu Farouk Kibet, siwezi kulaumu sana, lakini nimesikia ukisema tunataka siku moja hii Kenya iongozwe na Muislamu. Farouk Kibet, wewe ulienda shule kweli? Oh, hukuenda. Ni pesa tu uko nazo, hukuenda.
Alipitia tu.
Wewe umaijua kitu ambacho kinatendeka kwenye nchi ambazo zinaongozwa na watu Waislamu? Have you seen what is happening in the Islamic states? There is nothing good that can come from an Islamic leader being a president of this country. Farouk Kibet, Kenya is not an Islamic state. Kenya is not a Christian state. Kenya is a secular state. So kuambia watu kuwa una wish Muislamu akuja akuwe president, hiyo ni maneno ambayo hayafai kutimia. Na sio hata Muislamu. Mimi siwezi nataka mwanamke akuwe president wa Kenya. Acha hizo vitu zikuje zitendeke kama nishakufa huko. You can imagine mwanamke kwanza kuwa Muislamu, alafu pili kukuwa president. Venye kitu Tanzania wanapitia. Nchi zote ambazo zinaongozwa na Waislamu, watu wametoroka refugees na watorokee nchi za Kiislamu, wanatorokea kwa nchi ambazo zinaongozwa na Wakristo. Farouk Kibet, angalia kitu inatendeka Afghanistan. Angalia kitu inatendeka Yemen. Angalia kitu inatendeka Sudan. Watu wanatoroka kila siku. Watoto wanauliwa. You can never wish for these people to become president in this country. Hata kwa dawa, over our dead bodies, there is no single day we are going to vote in a Muslim in this country. Abduba Dida alijaribu. Ako wapi? Salifungwa huko US. Abduba Dida is the only Muslim candidate mwenye tumaiona tangu tuzaliwe akisimama president. Alipata nini ngapi? Nini ilimpeleka ndiye akafungwa huko US? Mimi sisemi kuwa nachukia Waislamu, hata mimi ni Muislamu by the way. Faruk, mimi naitwa Isa, jina langu ya Kiislamu. Mimi naitwa Isa, lakini siwezi penda Waislamu wenzangu waongoze hii nchi. Emar Kanji.
Nataka kuongea.
Unajua unataka kunitukana sana.
Lazima niseme jambo moja kuhusu ODM. Nimeona ODM wanaendeleza na zile mikutano zao za Linda Ground. Leo wako kule Kericho.
Sawa.
Nilisema hapa mara moja nikasema until ODM wawache kwa mikono ya vijana, watu ambao bado wako na nguvu, wako na maono ya mbele na wanataka kupeleka ODM kama chama mbele, ODM will have a natural, deliberate or even instant death. Nimeona kule Kericho wale watu ambao wanaonekana mbele kwenye ule mkutano wa ODM, they are octogenarians, watu wazee ambao I'm sure their future au wanaelekea kumaliza maisha yao. Where do you want to take this party? Chama ambacho kimekuwa kwenye utawala kwa miaka zaidi ya 20. Let us allow the young blood into ODM. Kina Sifuna, kina Caleb Amisi, kina Babu Owino na wale wote tuachie chama. Jambo la pili, nilikuwa nimesema sitaongelea mambo ya upande na ule malaya wa OnlyFans, lakini imebidi. Wacha niseme hivi. It is high time wanaume tunapotafuta pesa. Unajua huwa tunatafuta pesa ndivyo tufurahisha wasichana na wanawake na bibi zetu na mama zetu na kila mwanamke
Na ma side chicks wetu.
na maside chick wetu. Let me talk to men. I won't address ladies, but let me talk to men.
Ladies tulia.
Unapopata pesa, kuwa pia na heshima, utafute mtu ambaye anaweza kukula hiyo pesa na heshima. Hii mambo ya kupata pesa vizuri, pesa mzuri mingi, alafu unaenda kwa wasichana ambao hata hawana mwelekeo. Mtu ambaye unaweza ukainua nguo yake hivi, hana panti lakini bado unataka kulala na yeye. Kwa hivyo tukue na heshima na pesa ambayo tumetafuta. Kwa sababu kwa sasa yule msichana ambaye tulikuwa kila mtu alikuwa anamtetea anasema walimsexualize, walimfanyia kitendo ambacho hakifai kufanyika.
So
Imeonekana kuwa ako na channel kubwa ya OnlyFans, anakuanga TikTok live usiku, mafans wake ni wengi wanamjua, na hata anaendeleza hizo video zake na michezo zake.
walimu sex.
Hata Opande alimsaidia kwa sababu video, ukiangalia kamera ambayo alisaidia kupigwa nayo picha hiyo siku na picha ambazo tunaonyesha sasa kwa mitandao, Opande alimsaidia sana kwa sababu Opande alisoften uso yake. Kwa hivyo let us as men, kwa sababu hii pesa yote hata sisi nikawa advise ati mwache kupea wasichana. Wewe pea wasichana pesa, kwa sababu hiyo pesa hiyo ndio umeitafutia. But pea wasichana ambao wako na heshima, wasichana ambao hawana drama kama hizo ujinga, na utaendelea mbele. Ukiendelea kupea hawa watu wenye hawana mwelekeo hawa, watakuharibia jina na wewe mwenyewe ndio utapoteza. Kwa hivyo Opande na pia Joshua na ule Mosiria pia. Wewe kazi yako sijui ulikuwa unataka kupewa au nini?
Msi alikula hoteli.
Vile umegundua hujapewa, tena umeruka hiyo story umesema unaomba Opande msamaha. Unaomba msamaha kwa Opande kama nani? Uendelee na hizo vituko zako za environment na sijui mazingira na nini, lakini wachana kusumbua watu ambao wanataka kuendeleza hii Kenya.
Na wanaume, unapopata pesa, hakikisha kwa hiyo pesa unaiweka kwa watu ambao wako na heshima. Usiweke kwa watu hivi hivi tu ambao watakuharibia jina.
Thank you very much.
Yes.
Thank you very much.
Mimi nataka kuambia shida ya Mosiria. Mosiria unajua ni mtu huwa anasumbua. Wakati alikuwa UN alikuwa anasumbua hivyo. Babu Owino akapatia Mosiria kazi ya kuwa na distribute condoms kwa hostels. Mosiria asipokuwa busy anasumbua. Sasa unaona vitu. Na mimi naambianga wanaume, ukisikia hata mwanamke anapiga nduru, huyu wananiua, wananiua. Angalia anauliwa design gani?
Anatoa
Hey, mwanamke anaweza kuwa uchi na anasema anauliwa.
Aleba ukara.
Sasa hujui ni kifo gani? Kifo cha mende hiyo sio kifo ya kuuliwa. Wewe ukikimbia mbio uko every cry yenye mwanamke anafanya unakimbia huko unashutumu wanaume wenzako, utajipata at the end of the day ni wewe ndio mwenye makosa.
huko matatani.
Mzali ndavana mloka mlomata.
Thank you.
Ayo shina anaona
Bwana,
Thank you very much.
bwana.
welcome the show. We want to close the bunge.
Hmm?
Abakonde heshima.
Na kuna heshima.
Yes, bwana mnyamaze.
Tumenyamaza baba.
Okay.
Sema jina yako kwanza.
Bunge Power.
Sawa.
Bunge Power.
Sawa.
Naitwa Jidesh. Jambo la kwanza, the former deputy president anaitwa nani?
Gachagua.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, unafanya kazi mzuri.
His Excellency.
Good.
Ni kama umefinya ka switch mahali, eh? Mpaka minyozi kaamka Northeastern, eh? Juzi national media they criticized about the county government of Marsabit na tukaona minyozi kaanza kuamka because of their failures in Bori community, because of their failures in Moyale sub-county. Those leaders from Moyale, hiyo ni aibu bwana, eh? Ni aje watu wanakufa kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya maji, no electricity, no road, insecurity, na mko hapo tu. Kazi yenu ni kwenda Dubai, eh? Kuswim Karen, Lavington, na raia wanaumia. Deputy County Commissioner, nataka kukuambia hivi, don't be used by the politicians. Don't be used by the politicians. Tafadhali Mr. Musyoka DC wa Moyale, usitumiwe na wanasiasa. Tunaona unatumiwa, they are harassing the area chief and even elders. They are harassing even Bori community. Please Mr. Musyoka, usitumiwe na wanasiasa. Na tunaona kitu mnafanya mpaka saa hii. Bori community, they were fully within their right to demonstrate and air their grievances through the media. Eh? Hiyo ni right yao, wanaweza fanya kile kitu wanataka because the sovereign power belongs to the citizen or to the people. So hapo hamwezi tuambia. To the county spokesperson Mr. Mbarile, nilisikia ukiongea matope. Tafadhali enda ground uangalie shida watu wa Bori wanapitia. Si ujiulize mbona national media alifika pale. Huwezi jiuliza mbona mnakaa wajuaji? Muende kwa ground muone chenye hao watu wanapitia, si ati mnaongea after mumesukuma pale juu na national media. Jambo la pili is about extrajudicial killing. His Excellency the President of Republic of Kenya, Dr. William Samoei Arap Ruto, in your manifesto 2022 ulisema there will be no extrajudicial killing again. Manze, hiyo ni kama iko rampant sahi. Moyale sahi over 73 youths were being abducted na wengi walikufa. Please, Mr. President, we appeal to you. Wale ambao wamefanya hicho kitendo cha unyama Wachukuliwe hatua. Na sisi hatutanyamaza mpaka siku yetu ya mwisho. Hatutanyamaza. We won't. Kama juzi kuna kijana aliabductiwa kwake na baadaye akapigwa marisasi akatupwa tu kwa tarmac road. Tunataka haki ya huyo kijana itendeke katika Moyale. Please. Thank you.
Orio muno papa.
Orio muno papa, erokamano.
Bwana. Khwakhabolakho amakhuwa, unaona likhuwa lya mwisho.
Takhabafunga.
Funga papa.
Sisi tunapatikana hapa kila Tuesday, yani siku ya Jumanne, Alhamisi na Jumamosi, kuanzia mida ya saa 10 hadi saa 1.
Hadi saa 1.
Umarre papa. Mulikho ni chai mukhuwekho.